Ukija mahali hapa kuwa mtu wa kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo hapa yanafanyika na si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mtoto wako wewe Jumapili kama siku kama hii ya leo hayuko hapa, umemwacha kule nyuma kuchungulia madirisha ya majirani na huku anarushiwa maneno makali, wewe una makosa makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwona yule ambaye ameombea mtumishi wa Mungu katika ile ibada ya Sunday school? Umemwona? Namuona huyu? Halo? Huyo ndio kitu kimeanza basi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu kimeanza basi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu Margaret Kazo. Amewasalimu kwa jina la Yesu. Hata wale watoto ambao nilikuwa nao hapo mwaka jana pia nao amewapa salamu. Kuna mahali wameenda na baada ya hapo waende mkutano wa Injili, maana huwa ni watu wa kurukaruka. Kumrukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu alizaa na operation mwaka jana mwezi ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo tukamwona Bwana pale Makadara. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alijaribu kujiinua, lakini nikamwambia mke wangu kama daktari amesema hivyo, yeye ni mwanadamu. Lakini usisahau ya kwamba hata Bwana yuko. Tarehe 8 kufanyiwa operation mahali pale, mzee mwenyewe nimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kakaa pale nikalala pale nje tu na box langu pale, kamba sijui hapo mahali si mahali pazuri, lakini nikamwona Bwana mahali pale, na baadaye ndio nikasikia naitwa Suma, akasema Bwana nitie nguvu, maana sijui ni mambo yamekwendaje. Kufika pale naye anatolewa akiwa ameregesha fahamu zake, kaambiwa na mtoto mzee ndiye huyu. Nikamshukuru Bwana, piga makofi kwa sababu ya Bwana. Bwana anaendelea na kumponya kile kidonda, na mtoto pia naye naona kila kigusa maziwa ya mama yake, Bwana anamtia nguvu na kimo. Bwana Yesu asifiwe. So ninataka nimshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Hii si rahisi kama alivyokuwa akiongea mtumishi wa Bwana aliye na mafundisho. Hii si rahisi. Halafu watu wa Yerusalemu nasema ya kwamba Bwana anawapenda sana. Vyakula hivi ambavyo mnalishwa hapa, kama ingekuwa ni zile hoteli kubwa kubwa, sijui kama ungekuwa unalipia gharama kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikaitwa mahali nikaambiwa tunatafuta mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake pale mahali tuko kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So huyu mtumishi wa Bwana muombeeni sana. Hakika yuko upande wenu na hataki muangamie. Anataka mjue ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga tu macho yako tukaweze kuomba kwa sababu ya neno la Bwana. Emanueli, wewe ni Mungu pamoja nasi. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Hakika Bwana, mahali tumefika imegharimu mkono wako. Pokea sifa na utukufu, Simba wa Yuda, tukisema ni asante. Ndio wakati Bwana watu wako Jehova wakwenda kusikia kutokana na kwako. Nachouliza kwako Simba wa Yuda ni kibali. Ninapoendelea na kusimama mbele za watu wako, wacha Bwana wasinione tu mimi, lakini wakuone wewe Mungu. Asante kwa sababu ya mbegu hii ambayo umepata kuiandaa kwa ajili ya wapendwa hawa. Mbegu hii Baba, naomba iweze kwenda kuanguka katika mchanga mzuri, ikawafae katika safari hii ya imani. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kila mtu aseme ni ya Suleiman mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali fungu lile la 13 mstari ule wa 12. Asante, Mungu akubariki sana. Msomaji wangu, Methali fungu lile la 13 mstari ule wa 12 peke yake.
Amen.
Na ujumbe wetu wa siku ya leo, mwangalie jirani yako, mwambie jua wakati.
Huyo bado hajasikia, mwambie jua wakati. Hapana, naona sasa amesikia. Mtumishi wa Bwana, hebu soma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Sikiliza kwa makini. Yes.
Kitabu cha Mithali 13 12 nasema, kilichotarajiwa kikakawia,
Ndio. Ndio. Kilichotarajiwa kikikawia kuja.
moyo huugua.
Hebu rudia tena.
Amen.
Amina.
Kilichotarajiwa
Kilichotarajiwa kinapokawia kuja kwa mtu.
kikikawia kuja, Amen.
Amen.
Moyo huugua.
Moyo huugua.
Amen. Bali haja ya mtu ikipatikana,
Bali haja ya mtu ikipatikana, Piga makofi kwa sababu ya neno la Bwana.
ni mti wa uzima.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mwanadamu huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua mwaka jana ulikuwa na matarajio, lakini mambo yakakuendea vile yalivyokuendea. Mambo yakakuendea vile yalivyokuendea. Mama, ukawa uko na matarajio ndani ya mwaka ule wa jana. Mzee, ukawa na matarajio ndani ya mwaka ule wa jana. Kijana, ukawa na matarajio mwaka ule wa jana, lakini mambo yakaenda vile yalivyoenda. Jua wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado hajakuacha mzee. Mama, bado Mungu hajakusahau. Kijana, bado hujasahaulika. Lakini Mungu wetu atakufikia kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha waongee habari ya leo yako, maana wao wanaona tu leo yako, lakini kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Wamekupatia majina ati wewe ni ombaomba. Bwana anakuja na kitulizo cha moyo wako. Bwana anakuja na haja ya moyo wako. Bwana anakuja na haja ya moyo wako. Wacha waongee wanayoyaongea, maana wao wanaongea kile ambacho wanakiona. Lakini na Bwana Yesu wako akija kwa kasi sana kwako, kuja kuovertake wale wote waliosema kwamba hutawafikia. Amen. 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 Bwana anakuja kukupa haja ya moyo wako na ni ndani ya mwaka huu. Bwana anakuja kukupa nguvu ya kufundisha watoto wako. Haleluya. Kinapochelewa kuja, moyo wa mwanadamu hugua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana yuko upande wako. Mkosea Mungu. Mkosea Mungu. Anakuja na wakati wake kwako. Bwana anakuja kukuhudumia. Bwana anakuja kukutendea kwa wakati wake. Maana jinsi Mungu anavyoangalia wakati wake, sivyo sisi wanadamu tunavyoangalia. Bwana anakuja kutuliza moyo wako. Wanakuona umdhaifu sana, lakini wewe endelea tu kumshikilia Mungu. Simama vizuri katika zamu yako mahali hapa. Katika haya madhabahu, nasema kuwa mwaminifu katika haya madhabahu, maana Yesu wako namuona akija kwa kasi kuja kukushika mkono, ili wale ambao walisema ya kwamba hutawafikia aanze kuwa overtake akiwa amekushika mkono. Haleluya. Unajiona matarajio. Kijana, ulikuwa ni ufunge ndoa mwaka jana, mambo yakaenda vile ilivyoenda. Ngoja Bwana, wakati wa Bwana ndio mzuri kwako. Ngoja wakati wa Bwana, wakati wa Bwana is the best. Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule akafanya nini? Yeye mwenyewe si haka hali yake zile ambazo mnamuona. Wachana na wao waongee.